Haya yamesemwa na mkuu wa wilaya Mbogo Mhandisi Charles Kabeho wakati wa hafla ya kukabidhi vyumba vya madarasa 75 kwa mkuu wa mkoa wa Geita. Anasema lazimika kuwapiga marufuku baada ya wilaya hiyo kuwa ya mwisho kwenye maendeleo ya utekelezaji wa mradi huo.
Lakini pamoja na hivyo, kazi hii haikuwa rahisi sana. Nilipokuwa nikiwakuta walimu wakuu wamevaa suti, haki ya Mungu nilikuwa nabadilika kabisa. Nikiangalia unavaaje suti wakati wa utekelezaji wa mradi, kwa hiyo ndio ilibidi waanze kuvaa mavazi ya kawaida. Kwa hiyo leo nilipomuona mwalimu wangu kavaa suti hapa, nikaambia kwa sababu leo ni hafla, kwa kweli leo endelea kuvaa suti na sisi wengine tuendelee hivyo hivyo.
Aidha, Kabeho anasema zaidi ya wanafunzi 4,000 wanaotarajia kujiunga kidato cha kwanza kwa mwaka 2022 wilayani humo wote watafaidika na mradi huo.
Na hao wanafunzi 4487, mimi niseme Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, vyumba vyao wote vipo. Kwa hakuna mwanafunzi atakayekosa kiti wala meza, wote watapata sehemu ya kujifunzia. Lakini pamoja na hivyo, kwenye hii shule ya sekondari ya Masumbwe tu, kwa kweli wanafunzi waliochaguliwa kuja hapa ni wengi. Jumla yao ni wanafunzi 800. Sasa fikiria form 1 tu wako 800. Lakini ukienda kwenye baadhi ya mikoa 800 ni kama vile shule nzima, na maeneo mengine shule nzima ina wanafunzi 300. Kwa hiyo unaweza ukajikuta form 1 wa Masumbwe mwaka huu ni shule karibia mbili katika maeneo mengine. Na ndio maana bado serikali imeendelea kutupatia fedha zingine kuhakikisha kwamba tunakamilisha yale maboma.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Geita Rosemary Senyamule amewataka walimu kufundisha kwa weledi ili matokeo ya taaluma kwa wanafunzi yaweze kuendana na majengo ya shule hizo.
Tupate wasomi, tupate wataalamu, waende wakafanye kazi viwandani, waende wakaikuze nchi yetu, baadaye uchumi wa nchi yetu ukue. Wako walimu hapa tuseme lazima sasa zero zikitoka kwenye shule hii tutakuwa hatujajitendea haki sisi na hatujamtendea haki rais, lakini hatujatendea haki nchi yetu. Madarasa haya mazuri yana taa. Sasa watoto wapewe nini tena ili watoke na 1 na 2 na 3? Kama ni hivi majengo yameshatolewa, walimu mpewe nini tena zaidi ya kufanya kazi kwa bidii ili watoto hawa sasa wafaulu.